So watu wangu, leo tunafanya video ya kupika na leo nataka tusaidianeni nyinyi na mimi kupika broiler chicken. Yaani ile kikuku, hii kikuku. So hii kuku nimenunua alafu nikakatakatiwa. Nimenunua ikiwa mzima hapa kwetu alafu nikakatakatiwa. Sipendi zile za mafridge, napendanga fresh. So ndio hii. Tutakuwa tunatumia, si unaona vile imekatakatwa, hiyo ni liver, alafu nikasema ikatekatwe makubwa makubwa, si unaona? Sijui kama mnaona ni makubwa makubwa, yeah. Si mnaona? So hii ni broiler, si kienyeji. So nitakuwa natumia hiyo lemon na garlic, nyanya ndio hizo, kitunguu, na tutakuwa tunatumia dania. So hii ni maji ya mchele na ngoja ichemke. Alafu hiyo pan ndio nitakuwa na fry nayo. Kwanza nitai deep fry, alafu ni karange. So hiyo ni mafuta naeka. Pan yangu imeharibika haki waiye. Tanunua ingine tu, haina shida. Pesa inshallah ikikuja. Yeah, so sitaki kuweka mafuta mingi, nataka tu kuweka kidogo. Hii maisha ya kasongo we. So anagojea mafuta ishike moto. Na guys, mkiona makosa mnanikosoa, ndio maana nimeleta hii video hapa online. So ndio hizo kuku naendelea na kuweka hapo kwa mafuta. As you can see, mafuta imekuwa moto. So sijui napaswa kuweka mafuta ikiwa baridi ama ni ikiwa moto. This is my first time doing it by the way guys, eh. Aha. So ndio hizo ni naendelea tu kuweka, nataka nizieke zote. Yeah, nataka kuzieka zote, sijui kama zitatoshea kwa haka kasufuria. Haki itabidi ninunue masufuria kubwa sasa. So mchele maji ya mchele imechemka as you can see. Nimeweka nyama ndio hizo zinaendelea na kuiva polepole tu. Nimeweka moto kidogo kwa nyama. So hii ni mchele. Mchele nimeweka tu mafuta kidogo. Na hii ni nyanya, nimewambia tutakuwa tunatumia ndimu, nyanya na pia nimeosha hizo makuku na ndimu isinuke sana. So hiyo ni dania, nataka kuosha dania ni katekate. Hiyo ni dania naosha. Uzuri wa hii dania hata haikukuwa na mauchafu mingi na ilikuwa fresh. Yeah, so nitakatakata na hizo nyanya mbili already nimeziosha. Acha nituangalie kama nyama zinaendelea vizuri. As you can see zinaendelea na kuturn to golden brown. Moto nimeweka kidogo, sijaweka mingi. So sijui napaswa kuweka mingi ama ni kidogo. Hizi zikiiva ni Mungu tu. So nimemaliza kukatakata nyanya zangu ndio hizi, kitunguu ndio hiyo, na pia dania ndio hiyo. Na tutakuwa tunatumia garlic pia. So as you can see nyama zinaendelea kuiva polepole, lakini zinaiva polepole. Mchele ndio hiyo nayo inaendelea tu na kukauka. Msiseme ni kadogo, ni mingi hiyo mchele. Anyway, naona hizi kuku ni kama hazitaivia hapo zote, ama nizigawe ndio ziive zote. Na by the way, mtu anapaswa kufunika akideep fry. By the way, nimesema mnisaidie, si pia mi huwa nawasaidia na mawaidha jamani. So nimeamua kuzigawa by the way guys. Nimeamua kuzigawa ndio zipeane space. Unaona at least nikigawa zimeanza kukua golden brown. Si mnaona? This is my first time trying kienyeji. I've never ever in my life kupika kienyeji, imagine. Ona. Mchele ndio hiyo nayo imeiva. Nyama hazijaiva. But si mnaona nimeongezea moto, imebidi niongezee moto sasa. Hii ni moto nimeongezea na naona zimeanza kuturn. Like zimeanza kukua vizuri sasa, si mnaona? Lakini nimechoka. Sasa hii sufuria ndio nitakuwa na karanga nayo. Nataka kuweka kitunguu hapo na ndio niekelee hapa juu. Si ndio hizi zenye nimetoa zimekuwa golden brown.
Oh my gosh. Hizo zingine nimeweka. Sasa nimetoa hizo zenye zimeiva, nimeweka zenye zilikuwa nilizitoa bado. So moto ndio hiyo nayo nimeweka mingi. Ndio nimeona nikiweka moto mingi inakuwa golden brown haraka haraka, as you can see. So hii ni kitunguu, nataka tuiweke ivange tu polepole. Tunaona hizi zingine already zimeiva, si mnaona? Yeah, so hii ni kitunguu napika na hii sufuria. By the way, nitanunua sufuria kubwa muni plug, lakini sitaki sasa na Luminarc. Nataka kama hii yenye napika mchele nayo. Hizi masufuria sitaki tena. Juu hizi unajua huwezi nunua kubwa, na mimi nataka kubwa kabisa. So hiyo ni chumvi, hiyo ni garlic. So kitunguu ndio hiyo nimekatakatia garlic hapo. Hiyo ni kitunguu na garlic. Hizi ni nyama zenye zilikuwa zimebaki, so naona zimeiva pia. So acheni tuzitoe. Si unaona zimeiva? Ni kuzipindua pindua tu ukizitoa. Wow, zimekuwa golden brown. Sasa wacha nitoe. Na sasa hata hii mafuta sijui nitaipeleka wapi guys. Juu si itakuwa inanuka kuku. We, ama nitakuwa na karanga tu nayo boga, ama itafanya hiyo boga inuke vibaya. Sasa hii mafuta nitapeleka wapi? We? So hii mafuta kwanza ndio nitagawa, niweke hapa kwa kitunguu tukarange nayo hii nyama pia. Si sio mbaya. I think saa hii sio mbaya tukikaranga nayo. So nitaweka vijiko 3 zinatosha. Hiyo ni ya pili. Hebu tuone ya tatu kama itakuwa sawa ama tutaongezea zikuwe 4. Hebu nikoroge koroge nione. Hapana, acha niongeze ndio boga ishike mafuta vizuri. Yeah. Wow. Buni, sasa wacha nitoe hizi. Acha nisongeshe karai kwanza pale mbele juu already zimeiva. Ndio hizi nimezitoa zote, si mnaziona? Na mbona zikiwa deep fried zinakuwa kidogo hivyo? Na vile zikiwa mbichi zilikuwa mingi. So hii mafuta mniambie nitaipeleka wapi? We? So next sasa ni kuwekelea kitunguu. Kitunguu tukiekelea, nimewaambia hapa ndani kuna kitunguu na pia kuna garlic. Kitunguu ya kawaida na garlic. Na as you can see imeiva. Acha niweke nyama, ndio hizo nimeweka nyama. Zimeiva vizuri. Wow. Hebu chekini. Najua mna salivate. I know you guys are salivating, right? Acha sasa niweke nyanya na niweke kamaji kidogo na niweke ndania ziivanishe zote. Na pia nimebakisha ndania, nitawaonyesha na nyanya. Nimebakisha niongezee juu. Acha sasa niweke kanyanya, niweke kamaji kidogo. Mimi na kathubu. Ni kama mimi na Mkikuyu. So, ndio hiyo inaendelea na kuiva. Acha nione kama nyanya zimeiva ndio nikoroge nitoe. Wow, nyanya zimeiva. Ona vile zinakaa tamu. Yaani mautamu, mautamu. Hii ni kuku broiler na nimesema ndio first time yangu kupika. So you guys, feel free to correct me pahali mmeona nimekosea. Yeah. So, but guys, hizi nyama after kuzipika zikaiva, we, zilikuwa ngumu, sijui ni nini. Imagine na vile tuli deep fry sana, tukakuja hapa tukakaranga. Sasa hiyo ni Royco cube naeka. Hako ni ka Royco cube naeka, at least ibadilishe ladha. Lakini hizi nyama zilikuwa ngumu, sijui ni wapi nilikosea. By the way guys, muniambie ni wapi. Na kuku ya broiler inapaswa kuwa ngumu hivyo. So acha niweke kandani ya kenye kamebaki. So nyama zimeiva, acha nizime, but zilikuwa ngumu. So bye guys, tukule sasa.